Karibu mtazamaji wa Juve Media katika historia ya maisha ya watakatifu wenye heri na wafia dini. Leo ni Disemba 17, Mama Kanisa anamkumbuka Mtakatifu Maria Rosa, mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu anayekumbukwa leo hii alidhihirisha maishani mwake kiasi kikubwa sana cha upendo wa kidugu kwa wagonjwa, watu masikini na wakiwa, ambao alijitolea kabisa kwa ajili yao. Hiyo ilikuwa njia yake ya kuyatekeleza maneno ya Bwana, mpende mwenzako kama nafsi yako. Wazazi wake walikuwa watu matajiri kwa kuwa baba yake alikuwa na viwanda vya nguo. Mama yake alizaa watoto 9 na yule wa sita aliyezaliwa mwaka 1813 aliitwa Paula siku aliyobatizwa. Huyo alipofikia umri wa miaka 17 aliacha shule apate kufanya kazi nyumbani baada ya mama yake kufariki dunia. Baba alitaka kumwoza binti yake. Alifaulu kufanya mapatano mazuri, lakini Paula alipomweleza nia yake ya kuishi kiseja, baba hakumpinga. Kwa muda wa miaka 10 alikaa nyumbani akijishughulisha kutenda mema mengi ya kijamii na kuwasaidia kiroho wale walioajiriwa viwandani mwa babaye. Hivyo alianzisha chama cha kina mama na kukusanya mara kwa mara watu kwa mafungo ya kiroho. Ugonjwa wa kipindupindu ulipozuka na kuwashika watu wengi kwa pamoja katika mwaka 1836, Paula na mjane fulani walishirikiana kujichosha kabisa, wakiwatunza kwa upole na upendo mwingi wagonjwa wenye kuteseka sana. Baadaye Paula aliombwa kuisimamia nyumba kwa ajili ya wasichana maskini sana walioachwa kabisa na ndugu zao. Hiyo ilikuwa kazi aliyoipendelea kweli, na kwa muda wa miaka 2 alifanya kazi hii kwa moyo wake wote, lakini aliiacha kwa ghafla alipoambiwa kwamba wadhamini hawakutaka wasichana hao kulala nyumbani humo saa za usiku. Maana yake ilikuwa kwamba wasichana watunzwe saa za mchana na saa za usiku wazurure tu mitaani. Paula alishindwa kabisa kuuelewa mpango wa namna hii, na kwa hiyo aliacha kazi. Muda mfupi tu ulipita na kumbe Paula mwenyewe aliweza kuwafungulia nyumba wasichana 12 na kuwaruhusu kulala humo humo saa za usiku. Japo afya yake ilikuwa si nzuri, lakini alikuwa mtu mwenye akili, uwezo wa kukumbuka mambo mengi, roho shupavu sana, na zaidi ya yote kipaji cha kusimamia kazi na cha kuwaelewesha watu. Mnamo mwaka 1840 alikusanya kundi la akina mama kwa kuwasaidia wagonjwa hospitalini, nalo likawa shirika la kitawa. Masista hao hawakukusudiwa kuwa wauguzi tu, bali walitakiwa kutumia muda wao wote na kujitoa moyo wao wote katika kuwatunza wenye kuteseka na kupunguza maumivu yao ya kimwili, vile vile yale ya kiroho. Shirika liliitwa Watumishi wa Upendo, na haraka sana kundi dogo la awali likawa na watawa 32. Katika shirika hili Paula akaitwa jina lake Sister Maria Rosa. Licha ya kusababisha wivu na fikra mbaya, kazi yao ilisifiwa pande zote, na upesi sana masista waliombwa kutoa huduma katika hospitali ya pili. Shirika lilikubaliwa rasmi na wakuu wa kanisa Roma mwaka 1852, na miaka mitatu baadaye Sister Maria Rosa alifariki dunia. Mwaka 1954 alitangazwa mtakatifu. Ipo hadithi isemayo ya kwamba siku moja wakati wa vita, kundi la askari wenye mwendo potovu walijaribu kuingia hospitalini kwa nguvu. Sister Maria alipoambiwa hivyo, akachukua msalaba mkubwa na pamoja na masista wawili wenye kubeba mishumaa iwakayo akaukaribia askari. Hawa askari wakauonea aibu mwendo wao, wakaondoka bila ya kusema neno. Msalaba huo upo bado mpaka leo na unaheshimiwa sana na kila mgonjwa. Mtazamaji wa Juve Media, hiyo ni historia fupi ya maisha ya mtakatifu wa leo tarehe 17 Disemba, naye ni Mtakatifu Maria Rosa, mwanzilishi wa shirika. Ewe Mtakatifu Maria Rosa, mwanzilishi wa shirika, na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu.